Utarejelea vile nyuma, sawa?
Maneno tatu tu.
Sio maneno mengi.
Weka mkono hivi
Unashadia sasa hivi unarudi kazi.
na unakuwa Muislamu hivi hivi. Aha.
Fanya kidole kimoja hivi, maana yake ni Mungu ni mmoja na hana mshirika na azaliwi.
Sawa bani hii tu. Mungu ni moja. Ndio. Sema atarudilia. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sasa urudilia kwa Swahili. Nakiri kwa moyo na kutambua kwa ulimi ya kwamba hakuna mola mwingine ya kuabudiwa ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutambua kwa ulimi ya kwamba hakuna mola mwingine kuabudiwa ila Allah, Mwenyezi Mungu.
Usicheka. Hii ni uzima ya milele yako ile. Na nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume na ya Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini na Yesu ni mtume ya Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini na Yesu ni mtume ya Mwenyezi Mungu.
Naamini.
Naamini.
Hapa munaisha kuwa Muislamu. Unasikia? Hata kama tunakuja siku nyingine tutakupeleka msikitini na kuonesha kama unaisha kuwa Muislamu, unaanza kusoma. Juu Muislamu hawezi kaa bila kusoma, lazima asoma. Sawa?
Na madrasa kusoma ni bure.
Na hapa Mungu anaisha samehe dhambi yako hata yote, kama unaua, unaiba, unafanya nini, Mungu anaisha kusamehe.
Sasa hivi umezaliwa upya, yale ambayo ulifanya hapo kabla yote yamesahaulika.
Nasikia? Na asanti, mnachagua njia ya kweli na Mungu anakuongoza na tuongoza sisi.
Sasa hivi umekuwa
Najua wewe Mungu anatusamehe.
mpe jina.
Jina gani ndio unachagua?
Alishachagua
Nani?
Ah?
Jina gani ndio unachagua?
Saa labda nirudi huko nichague wa kitambo.
Chagua sasa hivi Ali, Ibrahim,
Hata sasa hivi hamna shida. Jina iko mingi.
Yusufu,
Kama mnachukua jina ya wanabii, mnachukua Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad, Nuhu, Adam, yote Lot, Noho, yote ni jina ya wanabii ile.
Twaha, Nuhu. Chagua jina moja,
Kama jina ya Muhammad, Muhammad, Ali awa ni pembeni yake, Usman, Abubakar, Umar, Aziber, Asaid, Said, Annas, yote ni jina hii mnapaswa chagua ile.
chagua jina moja. Saidi, Sheikh Said, Abubakari,
Muhammad.
Muhammad, Masha Allah. Muhammad ni jina ya Nabii Muhammad ile. Yule ndio anatuletea dini. Tutakuja siku moja tutakusomesha kidogo kidogo, au tutakupeleka msikitini au wataamua inshallah.
Na kwenda kusoma ni bure.
Asante sana Muhammad, barakallahu fik. Asante eh? Sawa.
Kesho nitamchukua twende msikitini.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru Mungu alhamdulillah, tunapata ndugu moja anapenda kuingia kwa dini. Leo tunashukuru Dawa Mitaani anaota mbegu alhamdulillah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila moja tu acha. Sawa?
Ni vizuri tu.
Naanza kufanya auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma as'al ilayka ya rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunashukuru leo tunapata wandugu yetu wa Kristo wanakuja kutuuliza maswali moja mbili, na sisi tuko na swali chungu mzima kuuliza wa Kristo, na insha Allah tunawapatia neno. Nani ndio ataongea?
Haina shida, sisi wote tunaongea.
Introduction kama dakika mbili hivi.
Mimi naitwa Charles
Charles ndio
na niko hapa kujua juu ya Waislamu ni nini tunaamini.
kujua
Je, tunaamini Mungu moja ama Mungu ni tofauti?
shule. Naam, tofauti. Naam,
Na kama tunaamini Mungu tofauti, hizo tofauti zinatoka wapi?
ndio wapi? Inshallah. Nani tena? Ni moja tu inatosha. Lengo yenu yote ile ndio lengo yenu kabisa. Sawa. Kwanza Mungu ile anatuumba ni mmoja kabisa, lakini hatumu.
Niko na swali.
Sorry, sio swali, ni maoni yako, introduction yako.
Naona like niko na hiyo ni ya wapi? Hiyo ni yako.
Hii ni yangu, ile yangu tu, sio mtu mwingine. Hii mimi niko mhubiri.
Oh.
Mhubiri kama unaenda pale njia ya haki dawa najirekodi, sio kurusha yoyote fasi yoyote na kuweka kama exhibit.
So unajirecord.
Hatuna document yoyote tukokaa hapa kuongea, sio wala nyinyi mko na document mnatembea ile. Kuna kitu inaonesha kama mnatembea kufanya evangelization.
Lakini sasa najua tumekuja tukaanza mbio.
Lazima.
Ninafikiri tulikuwa tumeanza pole pole tu.
Ndio.
Sasa
Unatupeleka mbio.
Sio mbio, mnakuja kuongea mko mingi, lazima tuongea.
labda wengine wametupata tukiwa hapa.
Ndio. Wako mingi, hata wengine nawaambia saa 10 na saa 11 wanatoka nje, wako pale nje. Wako mingi, mko natembea mingi kubadilisha Waislamu.
Sasa
Hii tunajua mzuri. Lakini shida yetu ni tunataka kuongea kusikilizane.
si sasa unajua hata
Mkuwa ni Muislamu, nyinyi mkuwa Muislamu, Waislamu tuseme. Hii ndio
haujanisikiza.
mnaisha sema mnamaliza au ni introduction sio nini? Dada ile ndio iko na swali.
Uliuliza swali tofauti na mimi ninajaribu kukujibu.
Twende.
Uliuliza kama tuko na document ya kuonyesha kwamba tunatembea.
Ni ya document. Ndio. Ndio.
Labda unaweza ukatuambia ni document ya aina gani, kwa sababu hatujui hiyo.
Lazima kama mnataka kutembea kufanya dawa kusanya watu, lazima uende polisi, polisi akupatia document. Inakuwa hivyo.
Inasema nini?
Document ile hii kuonesha tu kama unafanya nini kazi yako ya dini na hakuna mtu yoyote anapasha kukusumbua.
Labda nyinyi ndio huwa mnapata hiyo, sisi mara nyingi huwa hatupati hiyo. Hatupati hiyo. Labda nyinyi ndio mko nayo, labda nyinyi ndio mnaweza kutuambia inafanana aje, juu sisi hatujui.
Juu hii kikao ile inakuwa ghafla. Hii ndio mimi nauliza hivi. Dua hii ndio tunaweka video. Juu mtu asitoka pale nje anakuja anasema mko naongea maneno kando wala mnataka kufanya kupindua serikali. Hii inawezekana. Ile ndio video ile inakuwa shahidi yetu. Unasikia? Mimi nadhani ni inafahamikana kabisa. Sawa. Twende na malengo yetu juu kama mtangoja dakika 10 tuende kusali njoo tunarudi, mimi njoo nitahubiri, nitachukua dakika 15. Tutafanya introduction.
Sisi tutaendelea tu. Tutaendelea kwa sababu tulikuwa tumeendelea.
Sawa, asante. Aya, twende sasa swali gani?
Kwa sababu hii ni ya maana sana na hatutasema tunangoja.
Ndiyo maana kabisa.
Labda tu wewe ndio utaamua vile utafanya, kwa sababu tulianza kuongea haya mambo jana, tulianza kuyaongea jana
Hamna shida. Sorry. Ndiyo, aliniambia.
na tumefika mahali, na labda wewe ndio unataka ujue tulifika wapi.
Hamna shida, leta. Leta hii fasi mahali.
Anajua mahali ambapo tuko sasa, yeye anajua.
Sheikh. Anakuintroduce.
Sawa.
Naam.
Nilikuwa na hawa wenzetu jana.
Naam.
Kuna baadhi ya maswali tumeulizana, mimi wameniuliza swali, tumewajibu, na wao pia wameniuliza tukajibiana.
Ndio.
Lakini mkutano wetu wa jana ulikuwa wa amani kabisa, umeisha vizuri.
Inakuwa hivyo. Sisi Waislamu ni mkutano yetu ni vizuri sana.
Alafu jana sasa mwisho mwisho tukaambiana, na mimi ndio nikasema ya kwamba mimi vile naamini ya kwamba Quran vile naijua kabisa, nikitumia neno la Kiingereza ni unique kabisa, yani halijawahi ongezwa herufi moja wala kutolewa kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nimemwambia Biblia haiko hivyo, pengine kuna aya imetafsiriwa kivingine, kuna neno ambalo limeongezwa. So sasa wanataka kujua kwamba ni lipi limeongezwa kwa Biblia.
Sawa. Kwanza jameni, tujuane. Mimi ni jina yangu ni Hussein wala Aisen Harun, natoka Nguluni. Fasi ile ndio niko nafanya dawa leo karibu miezi 6, lakini nyumba yangu ni Nairobi, kwangu ni Lamu, na niko mhubiri ya Waislamu, mhubiri ngambo ya Waislamu. Nadhani unanielewa. Sawa. Sheikh Sawiro.
Kuna swali.
Swali.
Mna na sijai sikia mhubiri wa Islamu.
Leo unaisha sikia, unaisha ona.
Nimesikia tu imam, nimesikia sheikh.
Hii inaitwa dai.
Inaitwa?
Dai.
Dai.
Dawa inatoka kwa dawa.
Preacher.
Preacher ndio mhubiri. Dai.
Oh, da. Eh.
Au mtu akufanya dawa.
Ah, hiyo nimesoma leo.
Sawa.
Sawa. Mashallah. Ndugu yangu Solomon, kanisa
Naitwa Solomon. Kanisa la Deliverance Church.
Deliverance Church. Okay. Na mama pale mko pamoja, eh? Dada yetu Ivan.
Vivian.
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 Vivian, okay. Huh. Okay. Na jina ni?
Jina.
Jina.
Jina Vivian.
Jina Vivian, kanisa.
Haisaidii hiyo.
Pamoja. Dada, inasaidia kabisa, inasaidia.
Haisaidii hiyo. Haisaidii.
Dada wewe?
Mimi Monica.
Monica, di kanisa Ukombozi.
Kombozi.
Mama?
Catholic.
Catherine. Catherine, kanisa? PFK. Okay. Mama?
Elizabeth.
Elizabeth, kanisa?
AIC.
AIC. Mama?
Mary.
Kanisa?
Deliverance.
Deliverance pamoja. Mzee wangu?
Mimi naitwa Charles.
Charles, kanisa?
Yeah. Haisaidii sana.
Mkristo.
Haisaidii.
Mkristo, sawa. Twende sasa.
Unajua labda kitu ambayo linafanya nisiwezi kuambia nina kanisa gani, kwa sababu mimi sikukuja kujua juu ya dini.
Ndio. Au kuja kujua?
Hapana.
Akuja kujua dini. Mimi najua lengo yako, tunajua.
Nilikuja kujua, nilikuja kujua, nilikuja kujua, nilikuja kujua kati ya hawa miungu wawili ambao tunaabudu ni Mungu mgani wa kweli.
Ndio. Sawa.
Tosha.
Kwanza naam dada.
Kidogo tu.
Hamna shida.
Nahisi kuna ubaya mingi, ndio, na naomba kwamba kama tutaendelea hivyo mi nijiondoe.
Wewe unahisi kuna ubaya.
Asante.
Na nahisi tuna mi sijakuja hapa ku I've not come here.
Kuna venye
Do you understand English?
No, sema Kiswahili, kila mtu anasikia itakuwa vizuri.
Okay, sijakuja hapa mabishano ama kujibizana.
Unakuja kuuliza.
Mi nimekuja kuuliza na kwa sasa nasikia
Sawa. Utajua kuuliza, sawa.
Tuache amalize.
Tutakujibu.
mi naomba nijiondoe.
Na Aisha maliza hiyo. Juu wakati ile.
Naomba nijiondoe tafadhali.
Okay, mzee, swali yako turudi pale.
Vivian, mbona
Sasa hiyo vile tumeenda ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu.
Wanaogopa.
Sio kuogopa, hatuwezi ogopa.
Hii ni kuogopa ile. Mnadhani mnapata ng'ombe kupeleka hii slaughter, lakini au sio ng'ombe tena, ni tembo au ni simba. Sio hivyo. Wewe unauliza katikati ya Mungu wawili, hakuna Mungu wawili, Mungu ni mmoja tu. Jinsi mnaanza hapa. Mungu inakuumba wewe na naumba mimi ni mmoja. Mungu anaumba kila kitu duniani ardhini ni mmoja, na jina yake ni Allah. Pale wanasema Jehova. Hii ni jina wanapatika tu, sio kweli. Juu Yesu hasema hata jina ya Jehova kwa kinywa chake hata siku moja. Ya pili wanasema I am who I am. Hii yote niko nipo. Hii sio jina. Anasema milele kwa nini Agano la Kale? Milele. Hii yote sio jina ya Mungu. Jina ya Mungu Yesu anasema saa ile iko wala gisi mwanasema walimweka kumsalaba, anasema Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu bona wananiacha. Elohi wanabadilisha gisi wanasema pale ndani ya Biblia, wanabadilisha jina ya mingi karibu, jina mingi karibu 3600 wanabadilisha ile, ndio wanabadilisha pia jina ile Elohi, Al Elahi, Elahi ndio wanabadilisha Mungu wangu, wanasema Elohi. Yaani jina ya Mungu mmoja ni jina yake ni Allah, sio mwingine. Sasa inafika kwenu nyinyi mnasema saa ingine hapa ijua mimi nauliza makanisa lenu tofauti. Mmoja hapa atasema Yesu ni Mungu, mmoja atasema Yesu ni mtoto ya Mungu, mmoja atasema hapana, Yesu iko Mungu, yeye moja ndani ya tatu, wanasema hivyo. Lakini sisi Waislamu Mungu yetu ni mmoja tu. Surat al-Ikhlas aya, Surat al-Ikhlas aya moja mpaka aya Surat al-Ikhlas, Al-Ikhlas ilima insha tamana siona mzuri.
nisome?
Soma Kiswahili ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Naam. Naam.
Qul huwallahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio. Ndio.
Allahu samad, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Naam. Na kumtegemea. Bas.
Hii ndio Mungu wetu na Mungu ya kila binadamu.
Sasa umesema tofauti ni nini?
Tofauti ni huo ndio sasa utajua. Sisi Mungu wetu ndio hii. Sawa? Mungu wetu ndio hii. Aha. Swali yako ninakujibu au wewe ndio utaleta naam.
Patia nafasi sasa Bwana Charles aulize swali.
Anaongea ndio.
Unajua mimi nafikiria kama sitaingia kwa hiyo, kwa sababu ninaona hatuendi mahali popote.
Wewe unaniomba nini?
Unajua
Unaniuliza nini?
sija kuomba kitu chochote kwa sababu unajua wakati tulianza haya mambo ilikuwa.
Ha. Hai. Mimi naona hii hapo hapo wewe unaniuliza.
Mimi nimeuliza,
Naam. Ndio.
ungeuliza mnaelekea wapi? Labda ungeuliza ndugu yetu.
Kuelekea iko hivi. Wewe unaniambia hapa tofauti gani katikati ya Mungu yetu au sio hivi ndugu yangu?
Sawa. Tafadhali naona umeshinda. Naomba umeshinda. Umeshinda, ushindi umeshinda.
Hakuna, sisi hatushindake.
Kwa vile umeshinda, mimi naomba niondoke.
Sio mambo ya kushinda. Sisi sio mambo ya kushinda, mambo ya kuelimishani.
Unaona vile unaenda?
Sawa, sawa.
Mambo ya kuelimishani.
Unaona hata wamama wameogopa.
Mimi ninaisha kuelimisha wewe na wewe unanielimisha mimi.
Sisi tumeshindwa.
Sio mambo ya kushinda.
Wacha tukae na
Juu muko nasumbua Waislamu, wanasema sio hivyo.
tusumbue Waislamu. Waislamu hawataki kueleza ukweli wao.
Juu niko hapa kueleza, niko hapa jua hii.
Sasa ukieleza hivi ndugu yangu, naona huyu ndugu jana sauti peke yake imeogopesha kila mtu.
Kwanza sauti imeogopesha, unaona Vivian ametoka, hajai shautiwa na mtu. So unaona tu wenye umekuja ukishauta ameogopa, ametoka.
Oh. Jua sauti. Jua sauti. Oh, sorry. Kala basi. Kama kajua sauti, nitapunguza sauti.
Hapana. Hapana, hapana.
Hiyo imeogopesha.
Unajua
Akupata.
Naam.
Nashukuru sana, umetusikiza vizuri. Labda ndugu yetu angeelezewa vizuri, akuje polepole, asishtue watu.
tunashukuru sana kwa sababu ile
Tunashukuru. Hata wewe tunaweza patana, but sasa.
jambo la maana, jambo la maana, jambo la maana sana, jambo la maana sana ni kwamba mimi ninafurahi vile tulifanya jana.
Sasa hatupatani, tunapatana mpaka
Ilikuwa wakati mzuri, tulielezana, kila mtu ako na maoni na maoni ya kila mtu yanasikika. Unajua hata kama jambo ni mbaya ama kama pande ingine mtu ako na makosa, si unasikiza makosa? Ndiposa hapo pale tukienda hata pale kotini, mtu anasema mimi niliona hivi nikaenda hivi, na huyu anasema huyu niliona hivi nikaenda hivi. Ndiposa tunafika mahali ambapo mtu anaweza amua kwamba na ni kweli hii ndio njia. Lakini kama tutaenda kwa njia tofauti, mara ya mwisho nitakuwa nimekupotezea wakati, nami umenipotezea wakati wangu, hatutaenda mahali popote.
Sawa.
Tunashukuru kwa hiyo nafasi.
Bwana Charles, nipe ruhusa mimi niongee. Mlikuja leo, mlikuwa wageni wangu. Na vile umeelezea sasa hivi umesema tu kwamba mimi nataka kujua njia gani ambayo ni kweli, hii ya kweli ama ni hii ya kweli, si ndio hivyo? Sasa mimi naona hiyo si kitu kikubwa. Sasa msiende kabisa ati ili mkutano mnaachisha. Alafu unajua hiyo pia si mzuri, mtu umemuita tena umemwacha tu peke yake hivyo, haitakuwa tena na nzuri. Sasa kaeni tu pale muulize ile swali yenye mnaona mnataka kuuliza, na sisi tuwaulize, tujibu kuhusu kwa maandiko. Maswali matatu manne tukiulizana tukijibu, na tuende hivyo. Lakini sasa wakati wetu sasa leo itapotea hivyo.
Tutapanga wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili ni jambo ambalo limejadiliwa.
Bon, akina salama.
Mimi ndo niko na swali na Charles.
Ndio.
Charles yani alikuwa ana complain Sheikh, si ndio?
Naam.
Charles wakati alikuja kwangu alikuja na huyu na msichana mwingine.
Naam.
Juzi alikuja na jana alikuja na msichana, iliwacha ule mwingine akaleta mwingine. Leo pia akaongeza huyu. So sisi tuko sai tuko watatu au ako wangapi?
Haina, karibu sita.
Unajua jana nilikueleza kwa sababu gani huyo mwingine hakuja.
Eh?
Aligonjeka, alikuwa mgonjwa. Sasa ikabidi asikuje. Lakini wakati tunaenda tunashiriki tu, kama vile tu nilishiriki naye nikamwambia hivi,
Sasa angalia
Ndio maana hata sisi mwenyewe
Sasa tukasema
Dada, leta namba yako.
tunaambia
Unataka namba yangu?
lakini si umeona amekuja tu ametulia. Hata angalia vile ametulia.
Unataka namba yangu au?
Angalia vile ametulia.
swali yani yeye pia tumeambia Sheikh yuko kitu fulani hapo na wageni wanakuja, kama unajua kuliko sisi, kama unafahamu kuliko sisi, kuja yani ufumuli yani kitu useme, yani mambo uweke nje kila kitu.
Charles, nipe namba yako.
Unajua sisi Kiswahili tu
Ako nayo?
Dada anasema chukua namba yangu, sawa?
Ako nayo.
Sawa.
Unajua mimi siwezi kualika kwa sababu mimi unajua sisemi uongo.
Eh.
Siwezi kualika kwa sababu umeona vile watu wamesambaratika mara moja.
Jua hawana jibu tu. Mkristo hawana jibu mbele ya Muislamu.
Unaona hiyo ni uamuzi ushafanya.
Hakuna kabisa. Jua nini? Jua nini? Jua nini? Monakuja, monaona masiku ile muko mingi kutembea, monakuja kufanya Muislamu ile hana elimu, mutamuita Kukristo. Hii ndio maana yenu.
Kidogo tu, kidogo tu nikwambie.
Mimi ninatoka Nairobi, minajua mambo ile sana.
Kidogo tu nikwambie.
Bas sawa.
Kidogo tu nikwambie.
Sasa saa ile minakuja, mnaona huyu kama tunacheza hapa, toka kidogo iko nachukua picha. Kama tunacheza hapa mambo itaharibika. Na mambo kama inaharibika itakuwa aibu. Njoo wanatoa toa moja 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 moja. Kwanza mnakuja wote, unakuja tuko na swali mtuuliza. Jana kuna wengine wanakuja wanavamiwa mara mbili. Ninasema sawa. Kama leo mnakuja nitakuwa tayari na Biblia yangu. Ndio Biblia yangu hapa ile yote. Yote ni Biblia ile. Na yote ni tofauti. Hakuna Biblia moja. Qur'ani ile miaka leo 1400, au sio hivyo?
Si ndio hivyo?
Hata kubadilisha herufu ndani hakuna. Hakuna. Munaita watoto leo 10 wanasoma bila kala, bila tofauti. Yote wanamaliza na wengine wanashika hii kwa kichwa.
na kichwa
Unaelewa? Hakuna hata wewe Charles leo mimi nakwambia watu kanisa yenu ngapi wanashika Biblia, mtasema sijue saa nyingine ni pastor, saa nyingine ni bishop.
Sasa wacha nikuulize.
Mnaona?
Wacha nikuulize swali.
Njo mtasema hivi.
Wacha nikuulize swali rahisi.
Islam sio dini ya michezo. Islam iko dini ya Mungu.
Wacha nikuulize kwa sababu unaongea mambo mengi.
Ndani ya Qur'an hapa sura ya 3:19.
Unaongea mambo mengi. Unaongea mambo mengi.
Acha aulize swali.
Unaongea mambo mengi.
Yeye anamaliza. Yeye ana swali ya kuuliza.
Unaongea mambo mengi.
Kama anauliza swali anakaa chini tunaongea, lakini anakataa.
Nakuuliza swali. Si unaona? Huyu hawezi sikizana na yeye.
Mpatie nafasi.
Huwezi sikizana na yeye.
Uliza swali yako.
Kwa sababu wewe kwanza umetukonde kidogo.
Ali Imran 19.
Umeshatukondemn hata bila kusikiza. Wakristo hawana swali. Hawana swali. Hiyo ni kutukondemn bila kutusikiza. Lakini
Swali kama iko, mimi sikonje bila kusikiliza.
nataka nikuulize hivi.
Nyinyi mnakuja hapa, mnangoja swali.
Nataka nikuulize swali.
Saa ile minatayarisha minakuja, mnaruka.
Nataka nikuulize swali.
Chukua hii soma. Soma hii.
Achana na hiyo. Acha nikuulize swali.
Chukua soma.
Wacha nikuulize swali.
Bro, chukua soma.
Wacha nikuulize swali.
Soma baadaye
Wacha nikuulize swali.
tutaulizana baadaye juu wakati ya sala inaenea. Mimi nimeshawaambia kama wakati ya sala inaenea.
Nataka nikuulize swali rahisi uende.
Sema swali yako.
Nataka nikuulize swali rahisi.
Haraka haraka, ndio swali. Ali swali.
Quran, Mwenyezi Mungu aliongea, aliifichua kwa Mtume Muhammad.
Unaona sasa?
Nakupa aliifichua, alimteremshia Mtume Muhammad.
Anafichua. Kisha ndio swali yako wala mnaleta maono.
Na Mtume Muhammad, ngoja sasa, si ngoja nikuulize.
Leta swali.
Si mimi ninataka, kwani wewe unauliza swali?
Leta swali. Mimi nakwambia nitaenda msikiti.
Kwani wewe unauliza swali namna gani?
Mimi ndio nitahubiri baada ya sala sasa hivi.
Haijalishi. Hii ni jambo la maana, kama unataka kwenda wewe enda tu.
Bon. Mimi swali yako mimi sisikia, siona hata.
Enda, enda.
Uliza swali direct ona.
Enda tu, ndugu yangu, enda. Enda.
Wewe unaisha shimama unataka kwenda kama mimi naenda nini nini?
Mimi nitauliza ndugu yangu hapa na atanijibu.
No, hata mimi nakwambia hata kujibu juu malengo yako mnakuja kubadilisha Waislamu.
Kwa sababu hukuwa.
Sio unakuja kuelewa kitu, hapana. Sasa kama uko na swali direct uniuliza direct direct. Uliza.
Sina kuuliza swali na wewe bado unaniambia ni kwamba unataka kwenda.
Uende uliza swali. Acha nifungua kwanza.
Nataka nikuulize swali.
Bismillah. Naam.
Nataka kuuliza swali kwamba kama iliteremshiwa Mtume Muhammad na Mtume Muhammad hakuwa anajua kuandika, nani aliandika?
Naam. Yesu anajua kuandika? No, no, no.
Nakuuliza tu swali.
Yesu anajua kuandika na kusoma.
Nakuuliza tu swali.
Ndio, ndio. Jibu njoo nakualeta ile.
Unijibu swali.
Yohana sawa, Luka 14:16.
Mimi ndio nimeuliza swali.
Twende. Luka 14. Ngoja ujibu. Hakuna mtume anaenda huko shule anasoma, hakuna. Weka hii kwa kichwa chako. Aksa, nimesha kupatia. Aksa ndugu yangu na mavumilivu yako juu wakati inapita tu na wewe auliza hata swali.
Salama. Pole. Karibu.
Rasulullahi. Nashuhudia kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nashuhudia kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, na hakika Muhammad ni mtume wake, na Yesu ni mtume wake, sio Mungu wala mwana wa Mungu.
isipokuwa ni Allah, na hakika Muhammad ni mtume wake, na Yesu ni mtume wake pia, sio Mungu wala mwana wa Mungu. Takbir!
Allahu akbar. Mashaallah.
Hili jambo.
Is not divine. Mungu ameleta binadamu akaleta sheria. Na mimi naitwa Hussein, na mtu anaitwa Sharif Ali Sharif, na Hussein Mohamed Haji.
Kuja mbele kidogo. Na mimi ni Hussein. Naam. Ahmad Haji.
Waislamu wote dunia ni mandugu.
Naam.
Shida ya Muislamu moja wote wanaanza kuhudumia.
Naam.
Shida ya Muislamu moja ni shida yetu. Lazima tunaangaliana. Kwa Muislamu unasema tu Mungu ni moja, hajazaa hajazaliwa, na Muhammad ni mtume ya mwisho, na Yesu si Mungu si mwana Mungu, Yesu ni nabii. Na unaona, kwa hivyo hiyo ndio Mungu ameleta dunia mzima. Adam na Eva walikuwa binadamu ya kwanza na walikuwa na dini moja, walikuwa wanafuata sheria ya Mungu. Kufuata sheria ya Mungu ni Uislamu.
Kuja karibu hapa.
Na hii maneno tunawaletea na Mungu atubariki.
Mashaallah. Tunashukuru ndugu yetu pia leo anakuwa Muislamu, anachukua jina ya Ali Sherif. Jazakumullahu khair.
Naitwa Ali Sharif. Bismillahirrahmanirrahim. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir, Allahu Akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mashaallah.
Mashaallah. Chukua hii.
Okay. Na foto pia.
Iko sawa, iko sawa, bismillah.
Sawa.
Mashaallah.
Anavaa vizuri, si ndio?
Yavaa mzuri, iko video sasa.
Mashallah, mashallah. Santa ka
Aha.
Naona wakavaa vizuri, mtu amevaa kama hivi.
Naam. Ndio, hii ni ya kwanza.
Mimi hapa.
Na kwanza sisi wawili tu.
Okay.
Naam, aha. Aha.
Naona wakavaa vizuri, inakuwa unajua wanavaa na mimi nataka hivyo, nataka nikuwe kama hivyo,
Ndio. Na yani juu ya mavazi ndio mnataka kuwa Muislamu, sio juu ya bwana kuoa. Mtu anakuambia mimi nataka kuoa, lakini ukuwa Muislamu ndio mimi nakuoa, ndio hivi.
si hivyo?
Uko na bwana anakotaka njoo sasa unataka kuwa Muislamu njoo akuoa.
Saa hii sina mzee,
Hapana, sawa, hamna shida, lakini unaingia na roho yako moja kusoma na kufanya ibada yote ya Islamu, ndio hivyo.
si ndio?
Sawa, weka kidole hivi, kidole yako weka hivi, utanifata, weka hivi, unaona kidole yangu, weka yako hivi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sasa utarudilia na Kiswahili. Weka mkono chini, sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mwingine kuabudiwa ila Allah, ndo Mwenyezi Mungu. Nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume ya Mwenyezi Mungu. Nakiri ya kwamba Yesu ni mtume ya Mwenyezi Mungu, wala sio Mungu. Nakiri na kuamini. Basi mnaisha kuwa Muislamu. Takbir.
Mashallah, Allahu Akbar.
Mashaallah. Sasa hapa
Kuna Zainabu, kuna Aisha, kuna
naam.
Nataka akae na huyu.
No camera, don't worry. Don't worry, I can't pick your camera. Naam. It's me and her only. Me and her. Jina unachagua nini?
Aisha.
Aisha. Mashaallah. Aisha ni jina ya mke wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa Hassan, tutashughulika biizni.
Baada ya Muhammad hakuna nabii mwingine atakuja. Umenielewa?
Yani unachagua jina ya Muhammad.
Hatuna, wewe umechagua jina ya Muhammad,
Mashaallah. Mashaallah.
Nikaendeleze nini yake.
Ndio.
uendeleze dini.
Ndio, mashaallah.
Inshallah.
Mungu akufanyie hivyo.
Nitakuelekeza kitu ingine, utamfata sasa ile uko free.
Saa yote nipigia tu, ni bipi
Hata
Namba yake hata WhatsApp tuta.
tu. Ndiyo, hata WhatsApp. Naam, naam, tafadhali.
dakika useme umfate Sele, uko free, eh? Mtaenda na yeye msikiti kubwa ya town, utapewa certificate ya kuonesha umekuwa Muislamu,
Naam. Certificate ndio. Hata kesho tu uko na wakati unipigia, nitakuonesha fasi niko, twende.
na si lazima town, hata Makina.
Makini pale njoo mzuri. Pale njoo mzuri. Juu watu yangu yote nawatuma pale.
Masjidi ya Makina o Jamia Mosque ni sawa,
Jamia Mosque. Sawa basi. Ya Muhammad, Mungu akuongoze, akufanye ufate nyayo kabisa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
insha Allah.
Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fik. Jina yako ni Muhammad. Sasa Brian ni ya wazungu ile. Kama unataka kubadilisha ID yako unabadilisha Brian na Muhammad.
Na nikibadilisha ID
Naam. Ni wewe tu.
usinikosoe ya kila kitu.
Ni wewe tu.
Certificates.
Tatizo ya kubadilisha ID, zile certificate zako za shule,
Certificates.
Ndio.
Mpaka university sasa zitanisumbua.
unanielewa? Usibadilishe ID, we bakia Brian, lakini wewe ni Muhammad.
Ni Muhammad.
Ndio, ndio.
Sasa marafiki zako ndio utakuwa unawaambia, mimi kuanzia leo siitwi Brian, naitwa Muhammad. Lakini kwa ID wachana nayo hivyo, kwa sababu ya documents zako.
Ni kweli.
Kama uko na document.
Nilikuwa nimeenda hatua nyingine, kuna ile platform ya Facebook ukitaka na kusilimu.
Naam.
Nilienda nikaregister, nikaanza na kusoma soma.
Mashaallah.
Endelea, endelea, endelea,
Yani nilikuwa nimeshapiga mwenyewe.
Ndio, mashaallah.
Mwenyewe nilikuwa nimejitolea.
Unaenjoy hatua sawa, mashaallah, waendelea tu.
endelea, endelea, usiwache hiyo ya Facebook inafundisha.
Lakini
Naam.
usiache Facebook ikiwafundisha.
Ndio.
Kila kitu mnajua, haiwezekani niambie. Juu kila kitu utapata na aya.
Namba yako ninayo.
Ndio uko na namba sasa.
Namba yako ninayo.
Sawa, asanti. Unajua Islam iko dini kwanza ya bahari, nasema kutawazisha, tawazisha ni kuosha mguu na hata mwili yote kama inawezekana. Na kuna baadhi ya kitu siwezi kuambia uache hapo hapo, Taratibu taratibu unakuja kusali, kitu mbaya mbaya ile Islam Mungu anakataa, wewe peke ndio utaacha wewe peke. Sawa? Kama zina, pombe, kuiba, ingine ile.
Pombe.
Kama uko ndani, tafuta jinsi ufata taratibu ya Mungu.
Usharati.
Islam ni taratibu, sheria ya Mungu. Kama unafuata ndio utafaulu. Hata rafiki yako ile anafata sheria ndio anafaulu. Nasikia? Sio kusema mimi nakwambia acha yote hapa sasa hivi. Utaende sala kama unakuja kila mara unashuka udhu yako mzuri, unaingia choo, unajitawaza, unakuja unashuka udhu, unakuja sala. Sala ndio itafanya vitu ile yote itaenda.
Kwa mfano, ukioga kila siku ama umetoka kuoga, utaenda kucheza kwa mchanga tena ukuwe mchafu?
Naam.
Hauwezi.
Basi sasa ndiye anakuambia.
Islam ni hivyo.
Alafu kitu ya pili, una mke?
Bado sina mke.
Bado hauna mke?
Niko na matarajio ya kuwa na mke.
Mashaallah.
Basi utakapooa jaribu mkewe akuwe Muislamu na mfate dini.
Ndio.
Ha?
Kama mke sio Muislamu atakurudisha tena ndani ya kafiri.
Hakuna mtu anakulazimisha ndugu yangu, na sheria ya Uislamu sio ngumu.
Ndio. Kama sura.
Tunasema sisi unaoga mara tano kwa siku. Ukioga mara tano kwa siku utakuwa mchafu kweli?
La.
Hii ndio sawa.
Nikisema kuoga mara tano kwa siku, tunaswali asubuhi saa 11. Baada ya sala ya saa 11 tutaswali saa 7, inaitwa adhuhuri. Ukimaliza kusali ya dhuhuri unasali saa 10 alasiri. Baada ya alasiri kuna dakika, kuna magharibi, hiyo ni ya 4.
Hii atafundishwa baadaye. Acha tumshahidilia kwanza. Fadhali. Magharibi
Ya tano ni saa hii saa 2, inaitwa ishai. Ndio maana nimekuambia unaoga mara ngapi?
Mara tano kwa siku.
Utakubali kuwa mchafu tena kweli?
Siwezi.
Okay, Islamu haina sheria mzito, ni yale yale. Unasikia hiyo kutawadha ni gani? Kutawadha ni kule pale Yesu aliposema alichukua
Akaosha wanafunzi wake.
akawanawisha wanafunzi wake.
Sawa basi, hii acha tushahidilia kwanza, ngoja tushahidilia, hii itakuwa mtu baadaye.
Umenielewa? Sawa sawa.
Sawa basi, kushahidilia toa weka kwa roho kabisa. Kama kitu zambi yote unakitafuta jinsi ya kutoa, ujisikia kabisa. Sawa? Weka kidole hivi. Sema ashhadu An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Tunarudilia sasa kwa Kiswahili.
Kidogo, wacha nimrudishie kwa Kiswahili.
Acha turudilie. Ndio.
Kwa Kiswahili anasema hivi: ashhadu, hapana mola, anna, ashhadu anna, ashhadu alla ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja peke yake.
Hapana mola apasayo kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu ni peke. Ndio.
Wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, na nashuhudia na natamka kwa ulimi yangu kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mtume nakiri nakubali. Sawa?
Wa ashhadu, kuna kidogo, kuna pale nataka nikumalizie.
Munakiri nakubali wewe peke. Sawa? Ndio.
Wa ashhadu
Anna Isa
anna Isa bin Maryam rasulullah,
nashahidilia kwamba
nashuhudia kwamba Yesu sio Mungu, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
mtoto wa Maria.
Kweli
Ndio.
Umenielewa? Si tunamtambua Yesu na tunampenda na
ya kweli
Tunamfuata tena, fuata sheria yake, sheria ile inaitwa
tunamheshimu. Ukimwangalia Yesu alianguka kifudifudi kumuomba Mwenyezi Mungu. Maana ya kuanguka kifudifudi ni nini?
kunyenyekea, kuinamisha
Kuswali.
hii utachukua namba yake baadaye utamsomesha hii. Acha tumaliza hii kwanza.
Insha Allah.
Kama tunamaliza wanasema takbir, Allahu akbar, yani tukuza Mwenyezi Mungu kwa kubwa yake.
Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar.
Takbir ni kusema sema na jina la Mungu ni mkubwa, ndio ile takbir, Allahu akbar.
Wewe ni mkubwa.
Tunashukuru, tunakuomba inshallah Mungu akuongoza na afanya ukuwa Muislamu, ukuwa imama hapa.
Tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze.
Sawa? Islamu iko ya kusoma, sio kama Ukristo mnaingia tu wala mnabatizwa tu mnakuja kukaa.
Kama uko na muda, ndugu yangu, kama uko na muda, tunaweza kutafutia shule miezi 6
Soma Qur'an ile. Shule tutakutafutia
madrasa.
ya uende usome dini.
madrasa ndio.
Umenielewa?
Mimi Kenya ningesema
Aha.
okay, I'm a good learner mwenyewe
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Ona hii Qur'an, hii ni Qur'an Al-Muntasar, Qur'an takatifu, tukufu.
tukufu.
Hii takatifu ndio hapo. Sasa hii lazima kila mara ukuja hapa msikitini uchukua kitabu ile usoma kabisa.
Ni tafsiri.
Inaanza aya sura ya kwanza mpaka mnamaliza. Hii ni ya Kizungu, ya Kiswahili ile. Mnasoma explanation yake. Iko hapa msikitini. Saa yote kama wana wakati kuja kupoteza wakati yako hapa kusoma. Kama unamaliza kusoma Qur'an ile iko sawa, hata uko sawa na imamu. Sio kusoma ya Kiarabu kama hii, hapana, ili watakusomesha, lakini wewe unasoma kuelewa nini ndio Islamu.
Sasa mimi kuelewa na kujua, unaona hapo mimi nimefurahia kuliko hata na kuengage kwa vitu zingine.
Sawa? Ndio.
Nikiwa na free time nakuja, tunakaa hapa na wenzangu, tunajumuika na tunasoma.
Ndio. Hamna shida. Ndio.
After hapo tuna
About kesho saa sijui kama kazi yako itakuchukulia muda gani.
actually nimetoka Athi River, mwenye nangoja ni mwenye nangoja mwenyewe akanieleza Mungu ni yule mmoja bado.
Kata basi imetosha. Ndio.
Alafu tena siku ya leo nikasikiza na mafunzo pale, nilikuwa nikipita nikaona hiyo Biblia ni hiyo moja tu, na sasa hiyo straightforwardness ndio kitu yenye mimi nimekuwa nikitafuta
Ndio, ndio. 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 Sawa. Yaani muna roho yako moja tu mwenyewe.
mwenyewe.
Hakuna mtu anako wala anasema uchukua pesa ndio unakuwa Muislamu au
Hapo hakuna, hapo nitakuwa nikidanganya mwenyewe, nimejitolea.
Sawa. Ndio. Sasa maneno ni ya kukuwa Muislamu ni mbili tu. Kama tunasema tatu, lakini kubwa ni mbili tu. Nitasema kwa Arabu na wewe sasa uta
Utarejelea vile nyuma.
Maneno tatu tu.
Sawa, sio maneno mengi.
Weka mkono hivi
Unashadia sasa hivi unarudi kazi.
na unakuwa Muislamu hivi hivi. Aha.
Fanya kidole kimoja hivi, maana yake ni Mungu ni mmoja na hana mshirika na azaliwe.
Sawa bani, hii tu. Mungu ni moja. Ndio. Sema, atarudilia. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sasa urudilia kwa Swahili. Nakiri kwa moyo na kutambua kwa ulimi ya kwamba hakuna mola mwingine ya kuabudiwa ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutambua kwa ulimi ya kwamba hakuna mola mwingine kuabudiwa ila Allah, Mwenyezi Mungu.
Usicheka. Hii ni uzima ya milele yako ile. Na nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume na ya Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini na Yesu ni mtume ya Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini na Yesu ni mtume ya Mwenyezi Mungu.
Naamini.
Naamini.
Hapa mnaisha kuwa Muislamu. Unasikia? Hata kama tunakuja siku nyingine tutakupeleka msikitini na kuonesha kama unaisha kuwa Muislamu, unaanza kusoma. Juu Muislamu hawezi kaa bila kusoma, lazima asoma. Sawa?
Na madrasa kusoma ni bure.
Na hapa Mungu anaisha samehe dhambi yako hata yote, kama unaua, unaiba, unafanya nini, Mungu anaisha kusamehe.
Sasa hivi umezaliwa upya, yale ambayo ulifanya hapo kabla yote yamesahaulika.
Nasikia? Na asanti, mnachagua njia ya kweli na Mungu anakuongoza na tuongoza sisi.
Sasa hivi umekuwa
Najua wewe Mungu anatusamehe.
mpe jina.
Jina gani ndio unachagua?
Alishachagua
Nani?
Ya?
Jina gani ndio unachagua?
Saa labda nikumbuke nichague kwa kitabu.
Chagua sasa hivi Ali, Ibrahim,
Hata sasa hivi hamna shida. Jina iko mingi.
Yusufu,
Kama mnachukua jina ya wanabii, mnachukua Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad, Nuhu, Adam, yote Lot, Noho, yote ni jina ya wanabii ile.
Twaha, Nuhu. Chagua jina moja,
Kama jina ya Muhammad, Muhammad, Ali au ni pembeni yake Usman, Abubakar, Umar, Aziber, Asaid, Said, Anas, yote ni jina hii mnapaswa chagua ile.
chagua jina moja. Saidi, Sheikh Said, Abakari,
Muhammad.
Muhammad, masha Allah. Muhammad ni jina ya Nabii Muhammad ile.
Mashallah.
Yule ndio anatuletea dini. Tutakuja siku moja tutakusomesha kidogo kidogo, au tutakupeleka msikitini au wataamua inshallah.
Na kwenda kusoma ni bure.
Asante sana Muhammad, barakallahu fik. Asante. Sawa.
Kesho nitamchukua twende msikitini.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru Mungu alhamdulillah, tunapata ndugu moja anapenda kuingia kwa dini. Leo tunashukuru Dawa Mitaani anaota mbegu alhamdulillah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.